Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tunaendelea na darasa letu kuhusu maradhi ya ugonjwa wa kisukari. Darasa la leo tunasoma kuhusu usafi wa mdomo, oral hygiene. Hii ni kitu muhimu sana ukiwa na ugonjwa wa sukari. Chunga tabasamu lako. Utambuzi wa ugonjwa wa kisukari ina maana kwamba unapaswa kutumia kiwango cha juu cha hudumu na usafi wako wa kinywa. Watu wenye kisukari wako kwenye hatari kubwa kupata kisukari cha fizi na meno. Ikipuuzwa inaweza kuongeza hatari zinazohusiana na moyo au figo au na figo. Kwa moyo inakuwa vipi? Bakteria inaweza kusafiri kutoka kinywa hadi katika mishipa ya moyo na kusababisha matatizo. Okay. Miongozo ya kuzuia shida za meno. Kwanza, kitu muhimu ni kudhibiti sukari yako ya damu, na nitakupa mathalan mifano 6 nini ufanye. Onana na daktari wa meno kiasi mwaka mara 2 kama unaweza, na naomba kuwa unaweza. Safisha meno kutwa mara 2, asubuhi na usiku. Tumia uzi kutoa chakula baina ya meno. Wakati mwingine unapata kitu kama hichi au uzi tu, unaweza kuwa na uzi kama hivi ukaukata kidogo, ushaona hivi, halafu unauzunguresha kwenye vidole, kisha unautia baina ya meno yako kusafisha. La huna uzi, watu wengine wana vitu kama hizi, unatia baina ya meno yako kusafisha katika meno. Mwambie daktari wako kama una sukari, lazima ajue kama una sukari. Okay? Muulize daktari wako namna ya mswaki kutumia. Kuna kila aina ya miswaki unaweza kutumia. Hasa sana watu wenye sukari, hapa juu itaandikwa soft, laini. Huna haja ile miswaki migumu ya kusafishia, mswaki soft. Dawa gani utumie? Jua watu wengi wanapenda Colgate. Mimi pia naipenda Colgate, lakini siku hizi natumia Crest kwa sababu nimeikuta labda on sale, sijui. Unajua sale, Colgate, we muhimu tizame. Sasa kama meno yako yanatoka damu kila wakati, kuna nyingine zinasema sensitive, zile za kutumia. Okay? Halafu tena badilisha mswaki wako kila miezi 3. At least miezi 3 unabadilisha. Mie marehemu bibi yangu alikuwa hapendi miswaki hii ya kizungu, akipenda ule mswaki wa jiti. Haizuru, unasafisha meno, lakini usisahau kusafisha ulimi na ufizi pia. Pata elimu ya ugonjwa wa fizi, maanake kama ujue kitu gani ninatizama, nikipiga mswaki natoka damu sana au haitoki damu au nahisi kitu testi nyingine, ile mambo yote lazima uambie daktari yako, kwa sababu kinywa pia kitu muhimu sana ukiwa na sukari. Kwa hivyo lengo la leo tumesoma nini? Jitahidi number 1, kuonana na daktari wako wa meno. La pili, badili miswaki kila baada ya miezi 3, miezi 4, lakini miezi 3 afadhali. Piga mswaki au safisha meno kutwa mara 2, usubuhi unapoamka na usiku kabla hujalala. Najua kuna watu wengine wakija hapa clinic wananiambia, mimi kila nikimaliza kula tunapiga mswaki. Shauri yako. Very good. Lakini kama unaweza kufanya japo mara 2, hiyo pia japo. Asanteni sana, tutazungumza tena Mungu akipenda. Kama ninavyokuambia, mimi niko katika YouTube, tia jina langu Asha Faulkner katika YouTube na utaniona maelezo yote haya na madarasa yote. Na pia katika Facebook Mlo Mwema, Mlo Mwema. Okay? Tutaonana Mungu akipenda mpaka darasa jingine. Kwaherini.